Mama siku hii muhimu kwake?
Say anything, Myra.
Kitu chochote.
Anything about your mama.
Mama mdogo anasema ulimuuliza zawadi gani atampatia mama kwenye harusi yake. Wewe zawadi gani umemwandalia mama?
Sina.
Myra, leo unaogopa ukiwa nyumbani unaongeaga na mama.
Haujamwandalia?
Unaogopa leo kuongea na watu?
Hamna.
Eh?
Haujamwandalia zawadi yoyote?
Eh.
Okay, kitu kikubwa cha kumwambia Daddy Liki leo harusi au na mama?
No, ni hongera harusi yenu. Nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Okay.
Mama mdogo, kitu kikubwa cha kumwambia shemeji, dada unamjua mwenyewe mpaka unasema ulikuwa uamini.
Na familia kwa ujumla.
Shemeji namkaribisha kwenye familia, tunampenda. Shemeji yetu ni mkarimu, mpole, mcheshi. Kwa hiyo sisi tupo, yani tunampenda kusema kweli. Kwa hiyo namkaribisha kwa sababu hata yeye pia ametukaribisha, yani sijui niongeaje, lakini ametuheshimisha vizuri, yes.
Amewaheshimisha pia. Oh, yeah.
Okay, sawa. Umesema kwamba Gigy alikuambia anataka kuingia kwenye ndoa. Ulipata nafasi labda pengine kwa ajili ya kuzungumza naye, kumshauri chochote kile ambacho, kama tunavyojua dadako mara nyingi ana mamshamsha yake mitandaoni kule, kuna namna yote ulikaa naye kumshauri na nini?
Hapana, kwa kweli sijawahi kukaa kumshauri chochote, kwa sababu Gigy ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Hata yeye ndio mtu ambaye tunamtegemea kwa ushauri. Kwa hiyo kusema kweli sijamshauri chochote.
Kwa hiyo Gigy Money ni mshauri mkuu wa familia.
Yes, ni mshauri mkubwa wa familia na ni mtu ambaye yani kama mimi namsikilizaga sana.
Okay.
Yani ni mtu ambaye ananiongoza sana.
Mama mdogo, wewe upo kwenye ndoa tayari?
Hapana, bado.
Kwa unaona fuata nyayo za dada.
Inshallah Mungu akisaidia nitapata.
Basi twende tukaenjoy harusi.
Asante.
Yaani nipite miaka 5, miaka 6, Lakini pesa ziwepo. Mimi napenda sana hela. Sana.
Hicho ndo kigezo. Kwa ile hapa Nana olewe, fedha ya kutosha.
Nitaolewa. Sio kutosha sana, yani ile pesa ya kununua gari, ya kununua hiki, ya kufanya biashara, ya kununua nyumba. Hizo nyimbo zinanichanganya na iskani po Zanzibar.
Mambo yenu.
Moyo.
Na tuzungumze kitu kwenye hii ndoa ya Gigy, kuna mengi ambayo ameibuka. Wapo ambao wanasema kwamba Gigy ameolewa ndoa ya mkeka, wengine wanasema hizi ndoa za usiku usiku, hizi wengine ndoa za uji. Wewe huwa inakuchukiza kiasi gani ukisikia maneno kama haya hasa?
Cha kwanza siwezi kuchukia. Yaani sichukii kwa sababu na ukweli naujua mimi. Hii ndoa sio ya mkeka wala sio ya uji. Hii ndoa imefungwa na shehe mkuu wa mkoa. Wewe uogopi? Na shughuli leo kama unavyoiona, shughuli kubwa imeandaliwa. Shughuli yani zimetumika hela milioni ya hela. So me B imeisha hapa. Umeelewa? Ukiachana na hapa tuna shughuli kubwa ya mwezi wa 4. Yaani hiyo shughuli ya kufunga mji, yaani hiyo haijawahi kutokea Tanzania hii na nje ya Tanzania. Yaani hiyo shughuli itazizima mpaka Marekani watajua.
Watu wanajua.
Yaani nakwambiaje, Marekani watajua kama Gigy ameolewa mwezi wa 4, kitu tunakutana hapo. Unaelewa vizuri?
Hii rasharasha.
Hii sharasha hii imetumika B. Asa mwezi wa 4 itatumika shilingi ngapi?
Sasa na wale ambao wanasema Gigy ameolewa na kijana mdogo, kuna namna ndoa kutetereka na nini.
Hapana. So, yule sio mdogo mwili. Unajua Gigy ni mkubwa eh? Na Gigy ni mkubwa. Gigy ni mdogo eh? Gigy tu unajua kama tupo wote kwenye za 2000 2000. Kwa hiyo yule mume wake, yaani yule mume wake ana miaka kama sikosei kwenye miaka 29 30. Yes. 30 no 30. 30.
Kwa kumbe jamaa kamzidi Gigy.
Yule mkubwa, Ricky mkubwa sana sana sana. Si Ricky ni kaka yetu, kwa hiyo tunaweza tukamwamkia mimi na Gigy. Shikamoo ka Ricky, mwili tu ule.
Watu wanajiuliza hii ndoa itadumu kweli ama ndo zile ndoa za wiki moja tu rudi nyumbani?
Jamani, ndoa inadumu. Ndoa inadumu mpaka inadumu tena. Ndoa hakuna kuachana kama ndoa ya Kristo. Yaani hapa ni kufa kuzikana. Haiza Gigy afe hamzike Ricky. Haiza Ricky yake Ricky afe hamzike Gigy. Si umeelewa? Yaani hao kuachana kwao ni kwenye kufa.
Gigy anajulikana kama ni mmoja kati ya watu ambao wanaongea sana. Atakubali kweli kukaa chini ya mume kusikiliza kwamba mume kile ambacho anamwambia?
Kaka, kaka wanaongea wote huwa wanasikiza ume zao. Mimi mwenyewe mwanaume wangu tu ambaye nipo naye lazima hiki, yaani ananiambia usiende kusiendi. Na hapa hajanioa.
Usifanye hiki sifanyi, na hapo hajanioa. Kwa hiyo lazima amsikilize mume wake. Kwanza lazima afundwe na masomo. Upo. Kabla somo hajamfunda pia yeye mwenyewe pia lazima hajitambue. Kama huyu ni mume, nimwekee chakula, nimtengee mume aje, nimkande, nimfanyie massage mume wangu, nimfanyie hiki mume wangu. Gigy usitoke, sawa mume wangu usitoke. Gigy sasa hivi kaacha pombe.
Gigi huyu.
Gigy kaacha pombe. Gigy atumii chochote unachokijua wewe.
Tukimuona kwenye zile starehe.
Starehe ikitokea ni kawaida, starehe ataenda, hiyo ni starehe, lakini hatogusa pombe.
Chamba chamba kule live TikTok nini?
Yaani Gigy ameacha kila kitu. Gigy anakuja kuwa Gigy swara tano zaidi ya Snura.
Irudie.
Gigy anakuja kuwa Gigy swara tano zaidi ya Snura. Mimi na Mapozi nimesema. Gigy mwenyewe sasa hivi jana anaambia Allahumma nana astaghfirullah. Yaani mimi nimefanya kitu, Gigy ameshtuka yeye. Umeelewa? Gigy kawa na aiba ya kike. Umeelewa? Kama mimi nimekuja hapa, mimi ni mwalimu wa Rikwa, mimi sio msungo. Gigy sasa hivi pia yeye sio msungo na yeye pia. Ameolewa yule. Mimi Gigy anaweza kawa somo yangu. Sio ameolewa, mimi sijaolewa. Kwa hiyo Gigy leo akanifunza, akanipa unyago ule wenyewe ndani. Nana mdogo wangu tulia. Kukaa na bwana mfanyie hivi. Ukaa na bwana mfanyie hivi. Na huyo bwana hasa hapo nikiingia kwenye mume kashanioa. Nana mdogo wangu naingia kwenye kuolewa. Sasa nakufunda. Maana Gigy amefundwa. Nawaambieni na hapa miaka miwili mbele Gigy sio mwenzetu.
Miaka miwili
Mbele, yaani kuanzia leo hivi tarehe 13 muhesabu. Gigy sio mwenzetu.
Maana tumalizane na wadogo zako Marioo na Paula. Tumejaribu kuzungumza nao kwenye ndoa.
Ni wale.
Kuna namna kama kuna changamoto unawaambia nini?
Yaani wale, yani wale mimi Marioo cha kwanza. No, naanza na Paula. Paula siwezi kumzungumzia. Paula ni Mkristo. Marioo kakaangu, maana sio mdogo wangu, yeye ni mtu mzima, mwili tu. Kakaangu. Kakaangu, kakaangu. Kakaangu, dunia isikuadae, dunia isikuadae Marioo, dunia. Hey.
Ila unajua alisema yuko tayari kuoa na amesema Paula atabadilisha dini, lakini
Yeah, Paula.
Hapana.
Paula aligoma.
Hapana, Paula anataka kuolewa hata kesho ndo ya mkeka.
Alisema hawezi kubadilisha dini.
Ameongea, nikwambie kitu. Subiri. Paula ameongea vile kwa sababu ameyasikia chini kwa chini kwamba Marioo kwa sasa hana muda wa kuoa.
Okay.
Kuolewa ujue ni yani kama alivyosema Gigy, Mungu akipanga. Ndio maana Paula mmoja anasema bado Mungu akipanga, Mungu akipanga, Mungu hajapanga, sio Mungu hajapanga. Umeelewa? Marioo bado muda wake wa kuoa na kuzaa sio kuolewa. Upo. Anaweza kazalishwa hajaolewa Faima. Faima ndo anaitaka ile.
Ataolewa.
Ndio
Unaona penzi lilivyorudi lile sasa hivi.
Ndio nakwambiaje kila kitu ni Mwenyezi Mungu akipanga. Ndio maana sisi kufa yetu hatuijui. Kwa hiyo hata wale pia kuoana ni Mungu akipanga. Lakini Marioo hayupo tayari kwa sasa. Mimi nakwambieni. Yaani Paula sasa hivi akaambiwa Paula olewa. Atataka watu waolewe hawa kama Zuchu na Diamond.
Wawili tunataka watu wengi.
Hataki watu wengi afu shughuli baadaye. Yaani ni ndoa inakufuata yenyewe. Gigy hajataka ndoa. Amekaa mwanaume ambaye nataka nikuoe, nataka nikuoe, uwe mke wangu wa maisha, tuzeke wote, tufufuke wote. Nikamwambia rafiki yangu olewa. Hizo ndo riski. Umenielewa?
Sawa na wewe uka enjoy, tukutane tena huko ndani.
Haina shida, mimi nipo hapa nafanya pambe ya muda mfupi na enjoy. Kama nilivyowaambia hapa ni mwalimu alikwa, mimi sio msungo.
Ndio.
Nipo na rafiki yangu, mwana rafiki yangu anapendeza. Mmemwona anapendeza lakini mtoto eh?
Kapendeza, anaitwa nani huyu?
Naitwa Sandra UK Collection.
Sandra.
Sandra UK Collection.
Yeah.
Ah, lile duka ambalo nishawahi kuliona.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Gigy ni rafiki yako?
Yeah, ni rafiki yake na pia ni bosi wangu, maana namvalisha viatu mimi huwa.
Okay.
Ukimwona Gigy katisha mguuni mara nyingi ni mimi nahusika.
Okay. Nena jambo kwenye siku yake special kwanza.
Mimi namtakia kila la heri, nampenda sana. Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi kwenye kila kitu inshallah.
Oh, Allahumma amin. Tuseme asante sana.
Amina, asante. Asante sana.